Na ni kwamba baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wamekosoa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu matamshi yake wakati wa ibada ya kanisa, ambapo alishtumu uongozi wa serikali ya sasa kwa kushindwa kutimiza ahadi zake kabla ya uchaguzi. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah na waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria walidai kwamba serikali ya awali ilisimamia ubadhirifu wa rasilimali za umma na kukopa deni ambayo taifa hili haliwezi kumudu, huku wakimtaka rais huyo kuelezea wazi kuhusu shughuli mahususi za kifedha za serikali walizodai kuwa zilisababisha ufisadi serikalini.
Shindwa njia ya kufanya kitu yake. Oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, najua Uhuru ndio alikuwa hapa. Sasa mimi sijui, lakini
Matamshi haya ya aliyekuwa rais wa nchi hii yazua ghadhabu miongoni mwa wafuasi wa Rais William Ruto ambao sasa wanadai kuwa Kenyatta anataka kumhujumu mrithi wake. Kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesisitiza kuwa hali ngumu ya sasa ya kiuchumi ni kutokana na ukosefu wa uadilifu katika serikali ya Kenyatta.
We drained our foreign exchange reserves. $2 billion was taken away from our foreign exchange reserves, put in a private commercial bank to artificially prop up our foreign exchange rates. That's why the dollar versus the shilling, against the shilling, was trading at 120, 125 on average.
Ichung'wah alisema kuwa yuko katika awamu ya mwisho ya kuwasilisha bungeni mswada wa ushawishi wa serikali ambao amesema utakuwa msingi wa kuchunguza ufisadi na serikali iliyopita, akisema hatua hiyo huenda ikawa ilichochea matamshi ya Kenyatta.
We need and we must as a country have a commission to deal with state capture, be it a judicial commission of inquiry or whatever commission we can have in place to deal with the question of state capture over our economy.
Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria pia ameshutumu matamshi yaliyotolewa na Uhuru Kenyatta. Kupitia mtandao wake rasmi wa X, waziri huyo alisema kuwa serikali imejizatiti kudhibiti hali iliyowachwa nyuma na Kenyatta. Wakati huo, baadhi ya jamii ya Waluo huko Mombasa wamesema kuwa watachukua mkondo tofauti wa kisiasa kujiunga na chama cha UDA. Jamii ya Waluo katika chama cha UDA imesema kuwa itawachagua wawaniaji katika nafasi za uchaguzi.
When you come to Mombasa, you will negotiate with the Luo leadership. The Luo leadership will present the names of their people that they want to compete in election.